أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وقال صوابا. إن للمتقين مفازا حدائق وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق. فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilillahu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, awali ya yote ni kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah kama tunavyofahamu ni kufata amri zake na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu ametukataza. Hii ndiyo maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya namba 115 anasema tena, anatuuliza katika sura hiyo, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Hili ni swali ambalo Allah subhana anatuuliza katika sura hii. Hivi mnadhania kwamba hakika nyinyi tumekuumbeni kwa bulebule tu, kwa mchezo mchezo tu, na hakika nyinyi kwetu sisi hamtorejeshwa? Hili ni swali ambalo Allah anatuuliza si waja wake. Kwa maana afadhanantum annakum makhluquna abathan bila qasdin wala iradatin minkum wala hikmatin lana la ta'uduna fi daril akhirah. Hivi mnadhania kwamba nyinyi mumeumbwa kwa mchezo mchezo tu bila makusudio yoyote? Yani Allah ametuumba tu, hana makusudio yoyote anayotaka kutoka kwetu, wala iradati minkum, wala hapana matakwa yoyote kutoka kwetu. Yani Allah atuumbe tu alafu hakuna chochote ambacho anachotaka kutoka kwetu, wala hikmati lana, na wala hapana hikma kwetu sisi ya kutuumbeni. Allah anatuuliza la ta'uduna fi daril akhirah, mnadhania kwamba hamtorejeshwa katika nyumba ya akhera, makazi ya milele? Duniani tunapita, mnasahau kwamba hamtorejeshwa katika nyumba ya milele ambayo ni akhera. Jawabu ni kwamba si kweli. Allah akatuumba, kuna makusudio maalumu ambayo aliyosababisha mpaka tuwepo katika huu ulimwengu. Allah akatuumba, ana matakwa anayoyataka kwetu sisi, ndio maana akatuweka katika huu ulimwengu. Vile vile Allah anatuumba, ana hikma ya kutuumba sisi na kutuweka katika huu ulimwengu. Vile vile katika Suratul Qiyama aya 36 Allah anauliza kama alivyouliza katika aya hii, ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi anadhania kwa mwanadamu ataachwa tu bulebule, kaumbwa akae afanye anachokitaka bila kuwekewa masharti yoyote? Jawabu hapana. Allah subhanahu wa ta'ala hajatuumba katika huu ulimwengu ili tuishi tunavyotaka sisi. Kuna mambo au kuna makusudio ambayo Allah subhana anataka kutoka kwetu. Kuna matakwa ambayo Allah subhana anataka kutoka kwetu, na kuna hikma maalum ya kutuweka katika huu ulimwengu. Allah, hikma, makusudio, matakwa ya Allah kutuweka katika huu ulimwengu yapo katika Suratu Dhariyat. Ukirudi katika Suratu Dhariyat aya 56, ni sura maarufu na hii aya ni maarufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukumuumba jini, hatukumuumba mwanadamu, lengo wapate kuniabudu. Hilo ndio lengo la Allah au ndio matakwa ya Allah au ndio hikma ya Allah kutuweka sisi katika huu ulimwengu, ni kumwabudu tu, hamna namna nyingine, kumwabudu yeye na kuto kumshirikisha yeye kwa kitu chochote. Ndio makusudio au hikma au matakwa ya Allah kutufanya sisi tuwepo katika huu ulimwengu. Kwa ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah kwa kufata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Tukiingia moja kwa moja katika hutuba, itabeba anwani au maudhui ambayo inayosema Alislam wal imanu huma afdalu min kulli shay. Uislamu na iman, mambo haya mawili haya ndio mambo yaliyokuwa bora kwa mwanadamu kuliko kitu chochote katika huu ulimwengu. Alislam wal iman afdalu min kulli shay'in. Tutambueni ya kwamba ndugu zangu, Allah subhana akikuruzuku akakupatia Uislamu akakupatia na imani, basi fahamu kwamba Allah amekupa mambo yaliyokuwa mabora kabisa kuliko kitu chochote katika huu ulimwengu, kuliko yule ambaye Allah kamruzuku mali, fedha, majumba, magari na kila kitu, kambebesha dunia Allah, alafu akakosa viwili hivi, imani na Uislamu, huyu atakuwa minal khasirin, ni katika miongoni mwa watu waliopata hasara, waliokula hasara. Lakini Allah akakujalia akakupatia Uislamu, al-iman, basi tambua kwamba Allah akakupatia mambo bora. Hata kama utaishi maskini, utaishi fukara, una maisha magumu, lakini Allah akikuruzuku viwili hivi, basi utakuwa minal faizin. Suratul Maida aya 165, Allah subhana anasema katika sura hiyo, Allah subhana ameanza kwa kusema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Ni jambo ambalo lipo wazi, kila mmoja wetu lazima ataondoka katika huu ulimwengu, hakuna namna ya kuepuka kifo. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Baada ya kujiwa na Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa na Jibril, ya Muhammadu, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi utavyotaka kuishi, fanya utakachokitaka katika huu ulimwengu, lakini tambua kwamba fa innaka mayyitun, hakika yako wewe ni maiti. Kwa maana khitabu hii ambayo aliyosemesha nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuhusu wewe, inanihusu mimi. Tuishi tunavyotaka kuishi, tufanye tunayoyafanya, lakini tutambue kwamba sisi ni maiti watarajiwa. Kwa maana wewe ni mfu ambaye unatembea, mfu ulio hai. Hiyo ni jambo la wazi kabisa. Sasa Jibril alayhi salatu wasalam anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa na Jibril, aishi ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi unavyotaka kuishi, tambua kwamba hakika yako wewe ni maiti. Vile vile qala ahadu shairi, mmoja ya washairi amesema, lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiyan walakinaha tafna wa yafna naimuha wa tabqa dhunub wal maasi kama hi. Lau kanat dunya tadumu li ahliha, lau kama ingekuwa hii dunia tunayoishi leo inadumu kwa watu wake. Watu wa dunia ni mimi na wewe, ndio tunaishi katika dunia. Sasa lau kama hii dunia ingekuwa inaishi au inabaki milele, basi lakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiyan, bila shaka angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo hai na mwenye kubakia mpaka leo. Walakinaha tafna, lakini hii dunia inamalizika. Wayafna naimuha, na neema zilizokuwa ndani ya hii dunia vile vile zinamalizika. Ni mashahidi sisi, tulikuwa tunaishi na ndugu zetu wengi, mama, baba, babu, bibi, mjomba na ndugu mbalimbali tulikuwa tukiishi nao ndani ya majumba yetu au katika maisha yetu. Leo wapo wapi? Wameshatangulia katika mgongo wa ardhi. Sasa hakuna ambaye atakayebaki milele. Lau kama dunia ingekuwa inaishi milele, basi angebaki Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo yupo hai na ni mwenye kubaki, tungekuwa naye mpaka leo Mtume. Lakini dunia inaisha na neema za dunia vile vile zinamalizika. Watabika dhunubu wal maasi kama hiya, yatabaki madhambi na maasi kama yalivyo. Mema, madhambi, maasi, hivyo ndio vitu vitakavyoweza kubaki. Kwa maana ukiondoka katika ulimwengu usidhani kwamba utaviacha duniani. Maasi utayabeba, utaondoka nayo kaburini. Madhambi kadhalika utayabeba na kuondoka nayo kaburini. Mema vile vile utaenda nayo kaburini. Lakini usidhani kwamba mali Watoto na vitu vingine vya dunia utaondoka navyo? Hapana, utaviacha hapa hapa. Ndio tafsiri ya mshairi huyu kwa haya hizi beti zake, lau kanat dunya tadumu lakana Rasulullah hayyan wa baqiyan. Na kwa nini tunamtolea mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba lau kama dunia ingekuwa ni yenye kudumu angebaki mtume? Kwa nini tusiwatolee mifano wengine, tunamtolea mtume? Tunafahamu Muhammad wa khairu khalqillah, Muhammad yeye ndiyo mbora katika viumbe wa Mungu, hakuna aliyembora kumzidi mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza wa mwanzo, mitume yote mursalina au manabii wote waliopita, ulama, watu wema, yani karne zote mpaka sasa hivi tunavyoishi na mpaka watakaokuja ila yaumi saa, hakuna atakayepatikana kuwa ni mbora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili lipo wazi na hakuna anayepinga katika hili. Mtume ndio kiumbe bora katika viumbe bora wa Allah subhanahu. Lakini yuko wapi? Mmoja ya mshairi anasema fadhalaha ala jamii man siwa fahuwa shafiu wal habibu lililah. Allah amempa utukufu, amempa ubora bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ala jamii man siwa, juu ya wote wasiokuwa yeye. Kama tulivyosema, tangu karne zilizopita au toka miaka iliyopita mpaka sasa hivi hakuna atakayepatikana mbora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yupo wapi? Tayari kashaondoka katika huu ulimwengu. Hii ni wazi kwamba ikiwa kiumbe huyu kipenzi wa Mungu, mtu bora kwa Allah zaidi ya mtu yoyote, kaondoka katika huu ulimwengu, mimi na wewe nani atakayebaki milele? Jawabu ni kwamba hakuna yoyote miongoni mwetu ambaye atakayeweza kuishi milele akalinda dunia. Kila mmoja wetu lazima ataondoka katika huu ulimwengu. Lipo wazi hilo jambo, na sisi ni mashahidi katika hilo. Sasa ndio maana Allah subhana anasema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti, jambo ambalo lipo wazi. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyam, na hakika si vinginevyo mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama kwa haya mnayoyafanya duniani. Ukifanya mema utalipwa malipo yako, ukifanya maovu kadhalika. Faman zuhziya 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Allah anaendelea kusema, basi yule ambaye atakayeepushwa kuepukana na moto au kuwekwa mbali na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyu basi ndio atakuwa ambaye amefaulu. Sasa ni nani ambaye atakayeepushwa na moto na kuingizwa peponi? Ni yule ambaye Allah subhana atakayemruzuku alislam wal iman. Huyo ndio ambaye atakayeweza kuepushwa na moto na ataingizwa peponi kupitia haya mawili. Lakini usijidanganye kusema mimi na mali, mimi na uwezo, kila kitu nimekibeba, nitaepushwa na moto eti kwa sababu ya mali zangu. Haiwezekani hiyo kitu. Ukiwa na imani na Uislamu ndio utakuwa ni mwenye kuepushwa na moto na kuingizwa peponi. Faman zuhziya 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe tu ya udanganyifu. Tunadanganyika, tuna dunia, si maisha ya milele haya. Kwa ndugu zangu, kubeba Uislamu na iman ndio mambo yatakayokufanya wewe uwe ni mwenye kufanikiwa fi dinika wa duniaka wa akhiratika, katika dini yako, akhera yako na dunia yako utafanikiwa pale ambapo utakapokuwa umebeba Uislamu na imani. Tumwangalie Firauni laanatullahi alayhi. Allah subhana alimpatia ufalme mkubwa sana, alimpa mali nyingi, alimpa majeshi mengi sana, kila kitu Firauni alikuwa nacho. Kwa namna alivyojiona kashajitosheleza na kila kitu, ikafikia kipindi mpaka akasema mimi ni Mola wenu. Allah subhana amerekodi maneno yake katika sura An-Naziat. Allah anasema faqala ana rabbukumul a'la, akasema Firauni, mimi ni Mola wenu mkubwa mtukufu wa juu. Hii yote ni kibri kwa sababu kapewa mali. Na si hivyo tu, kuna siku moja Firauni laanatullahi alayhi, Allah subhana anasimulia kwa kusema wanada Firauni fi qaumihi, akanadi Firauni kwa watu wake. Siku moja alitangaza Firauni fi qaumihi, kwa watu wake. Qala, akasema ya qaumi alaysa li mulku misra hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, Aliita watu wake Firauni siku moja akawauliza maneno haya, alaysa li mulku Misra, hivi sinao mimi ufalme wa Misri? Hadhihi al-anharu tajri min tahti, hii mito mnayoiona inayopita chini yangu, kwa maana pembezoni mwa kasri yangu. Afala tubsirun, hivi hamuoni ukubwa wangu? Afala tubsiruna adhamati, hivi hamuoni utukufu wangu? Firauni anawaambia watu wake, afala tubsiruna shiddata mulki, hamuoni ukubwa wa ufalme wangu? Alikuwa anajikweza na kujitukuza Firauni, kujiona yeye ndio kila kitu katika huu ulimwengu. Kisha au sababu ya kujitukuza ni kwa sababu Allah subhana amempatia ufalme, mali na kila kitu katika huu ulimwengu. Lakini cha ajabu, angalia siku Firauni anakufa, Allah subhana amerekodi kifo chake katika Qur'an. Ukirejea katika sura Yunus aya ya 90, Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Hata idha adrakahu al-gharq. Kwa maana hii aya nyuma imetoka kidogo kuelezea habari za huyu huyu, lakini hapa ndio mahali shahidi tunapoangalia. Hata idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Haya ndio maneno aliyoongea kipindi Firauni anaondoka katika huu ulimwengu. Hata idha adrakahu al-gharq, mpaka kulipomfika yeye kule kuzama kule alipo sasa, alipokuwa anataka kuzama sasa, kugharki, kuzama. Qala Firauni sasa ndio mdoo anazinduka, akasemaje? Amantu, pigia mstari hapa, nimeamini, annahu, kwamba hali ilivyo, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila, hapana mola mwingine isipokuwa nani? Yule ambaye wamemwamini mola huyo banu Israil, wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin. Na hapa pigia mstari, na mimi ni katika Waislamu. Sasa ni ajabu, tulidhania kwamba Firauni wakati anaondoka katika huu ulimwengu atamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongeze mali, amuongeze ufalme, amuongeze majeshi, amuongeze dunia. Lakini cha ajabu, siku anakufa Firauni alisahau yote hayo. Nini alichokiomba? Alimwomba Allah, amantu, nimeamini. Hicho ndio kitu alichokitaka kutoka kwa Allah. Wakati anakufa ndo anaomba kitu hichi. Mwisho akasema wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Hii ni kuonesha kwamba Uislamu na imani, haya ndiyo mambo bora kuliko kitu chochote. Hata kama Allah subhana atakupa ufalme, atakupa mali, atakupa majumba, magari, kila kitu katika ulimwengu, kama Allah akakukosesha Uislamu na imani kisawasawa, basi fahamu kwamba wewe umefeli, kama kilichomkuta Firauni. Firauni Allah alimnyima au alimkosesha Uislamu na imani, lakini alikuwa na miela mingi sana, ana kila kitu. Mwisho wake wapi? Faamana haithu la yanfa'uhu al-iman, akaamini namna ambapo haikuweza kumfaa yeye imani yake, kwa sababu aliishi pasina kuwa na vitu viwili, Uislamu na imani. Ndio maana mwanzo wa hutuba nikasema al-Islamu wal-iman huma afdal min kulli shay. Uislamu na imani, hayo mawili ndiyo mambo bora kuliko kitu chochote katika huu ulimwengu. Allah anamalizia kwa kusema fama bakat alayhimus samau wal ardu wama kanu mundharin, haikulia kwa ajili yao mbingu wala ardhi. Kwa maana walivyoondoka Firauni na watu wake, hakuna kilichohuzunika kwa ajili yake, kusema kwamba mfalme mkubwa kaondoka, mtu mkubwa anajulikana, basi dunia imuhuzunikie kwa kuondoka kwake. Hapana, hakuna kilichohuzunika kwa ajili yake, na wala hawakuwa ni wenye kupewa muhula kwa kuondoka kwao, au kungojewa hata dakika mbili waje kufanya hiyo toba au waje kufanya mazuri, kwa sababu walichezea dunia na Firauni alijitukuza na kujikweza na kujiita kwamba yeye ni Mungu na yeye ana ufalme mkubwa, yeye ndio kila kitu. Hii ni kuonesha kwamba haya mambo hayana maana kama Allah amekukosesha Uislamu na imani. Kwa hiyo tumuombe sana Allah atukabidhi Uislamu na imani. Bora usiwe na mali, lakini uwe na Uislamu na imani, kwa sababu hivyo vitu ndio vitu vitakavyoweza kukunufaisha wewe, tofauti na watu leo wanavyosema kwamba kufanikiwa kwako mtu eti uwe na mali au kufaulu kwako uwe na mali, utajiri au kitu gani. Huku sio kufaulu. Kufaulu Allah akupe Uislamu na imani. Akikupa vile hivyo ndio umefaulu wewe duniani na akhera, na katika dini yako utakuwa umefaulu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalal fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'ilil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwallahi azza wa jal faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine tena pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah kama tulivyosema ni kufata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah kwa kufata amri zake na kukaa mbali na yale ambayo Allah subhanahu alikuwa ametukataza. Hutuba ya pili ni mwendelezo wa hutuba ya kwanza, na hutuba ya kwanza imebeba anwani ya kichwa cha habari kinachosema Al-Islamu wal-imanu huma afdalu min kulli shay'in. Uislamu na iman, mambo hayo mawili ndio bora zaidi kuliko kitu chochote. Ukijua Uislamu na iman, basi tambua kwamba utakuwa umebeba jambo kubwa kuliko kitu chochote. Tutambueni ndugu zangu katika imani kwamba inna dukhula aljanna muallaqun bilislam wal iman, hakika kuingia peponi ni kwenye kutundikwa pamoja na Uislamu na imani. Utoweza kuingia peponi kama hautokuwa na mambo haya mawili. Uislamu na iman ndio mambo ambayo muallakum bidukhulil janna, ni mambo yametundikwa kwa ajili ya kuingia peponi. Na Uislamu maana yake al-khudhu'u au al-khushu' wal-inqiyadu bima jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Huo ndio Uislamu, ni kufata na kunyenyekea kwa yale yote ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufata amri zake na kujiepusha na yale yote aliyokuwa ametukataza. Huo ndio Uislamu, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Hashr, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo aliyokuleteni mtume kutokana na hayo basi fakhudhuhu, yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokuwa amekukatazeni kutokana na hayo basi komeni, yaacheni, msije mkajitosa na kuyafanya. Hili ni jambo la kwanza ambalo ukilitekeleza kwa vile inavyotakiwa basi itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Ni jambo la kwanza, Uislamu. Na Uislamu kama tulivyotoa taarifu, kwa maana ni kufata na kunyenyekea kwa yale yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufata amri zake na kuachana na makatazo yake. Huu ndio Uislamu. Sasa yale aliyokuleteni Mtume achukueni, na yale aliyokukatazeni kwa hayo basi acheni, msiyafanye. Huo ndio Uislamu. Sasa kweli tunafanya kama tulivyoamrishwa na Qur'ani?
Alivyotuambia Allah subhana kwamba aliyotuletea mtume tuyafanye na yale aliyotukataza tuyaache. Hivi kweli tunafanya kama tulivyoambiwa na Qur'an? Kwa hiyo ndugu zangu, tutambue kwamba jambo la kwanza ni Uislamu, ndio itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Kama hauna Uislamu vile inavyotakiwa, basi kutakuwa kuna mushkil, kuna tatizo kidogo hapo katika huo Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni kufuata yale aliyokuja nayo mtume na kujiepusha kwa yale aliyokuwa ametukataza, kama Allah alivyosema katika sura nyingine, Suratul Imran, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema. Allah anampa amri mtume kumwambia sema, kwa maana ayaseme maneno haya, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa munampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi. Kwa maana ni sharti, ikiwa unapenda kweli kumpenda Allah, ukweli wa kumpenda, basi mfate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kama hukumfata mtume wewe umpendi Allah, ndio wazi wa maneno. Baada ya kumfata mtume, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na vile vile si kukupendeni peke yake, atakusemeeni madhambi yenu. Kwa maana sisi binadamu hatujakamilika, alkamalu lillah, ukamilifu upo kwa Allah. Tunamkosea Allah usiku na mchana. Sasa ikiwa tunampenda Mungu tumfate mtume, na kumfata mtume maana Mungu atatupenda na atatusamehe madhambi yetu ambayo tunayoyafanya usiku na mchana. Imekuja hadithi kudusi ambayo Allah subhanahu anasema, hakika nyinyi mnanikosea usiku na mchana, na mimi ninasamehe, wa ana aghfiru dhunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum. Sasa moja katika miongoni mwa mambo yatakayotufanya sisi tuwe ni wenye kufutua madhambi na Allah ni kumpenda mtume, ni kumfata mtume kwa yale aliyokuwa ametuletea na kuacha yale ambayo aliyokuwa ametukataza. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo ukifanya hayo, basi utakuwa umepata tiketi ya kwanza ya kuingia peponi. Kinyume na hapo, basi kuingia peponi itakuwa kidogo kuna mtihani. Vile vile imani. Imani imekuja hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hiyo Jibril alayhi salatu wassalam alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, nipe habari mimi kuhusiana na imani. Imani ni nini? Si kana kwamba Jibril alikuwa afahamu kuhusu imani. Jibril ni mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anataka kumwambia hivyo ili apate kutufunza sisi tupate kufahamu nini maana ya imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Hiyo ndio imani, ni kumwamini Allah na kuamini vitabu vya Allah. Vitabu vya Allah ni vinne tu ambavyo vimeteremshwa: Qur'ani, Injili, Zaburi, Taurati. Sio Injili za sasa wala sio Zaburi za sasa na wala sio Taurati za sasa, zimepondolewa hizi. Ni vile vitabu sahihi ambavyo vimeteremshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini mitume ya Allah na kuamini vitabu vya Allah na kuamini mitume, siku ya mwisho, na kuamini kadari, yanayokupata yote yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote haya yana ufafanuzi wake. Sasa haya ndiyo mambo yaliyojumuisha imani. Vile vile Allah Subhanahu katika Suratun Nisa anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, aminu billah, kwanza muaminini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na waaminini malaika wake, wa rusulihi, na iamini mitume yake. Allah anatuambia sisi, wa kutubihi, na viaminini vitabu vyake, wal yaumil akhir, na iaminini siku ya mwisho, siku ya malipo, siku tutakayofufuliwa kwenda kulipwa kwa yale tunayoyafanya hapa duniani. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal kitabi alladhi nazala ala rasulihi, na aminini kitabu ambacho nazala ala rasuli, kilichotelemshwa juu ya mtume wake, au alichomtelemshia mtume wake. Nazala ala rasuli, alichomtelemshia mtume wake, ambayo ni hii Qur'an. Wal kitabi alladhi unzila min qabl, na aminini kitabu ambacho au vitabu ambavyo vimetelemshwa kabla ya hiyo Qur'an.
Kwa maana ndio Zabur, Injili na Taurati. Ni amri, kwa maana sisi ni wajibu wetu sisi kuamini mambo haya sita yaliyotajwa na Allah subhana na yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake. Allah subhana mbele ya aya hii akasema, wa man yakfur billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Na yoyote ambaye atakayemkufuru Allah, atakayekwenda kinyume na Allah na akaenda kinyume na malaika wa Allah, kwa maana akawakufuru malaika wa Allah, akutaka kuwaamini, na vile vile akavikufuru vitabu vya Allah, vile vile akaja akawakufuru mitume wa Allah subhana wote ambao wametelemshwa au wamepewa wahai, basi na siku ya mwisho akawa ameikufuru na siku ya mwisho kuipinga kwamba haipo hiyo, basi Allah anasema faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyu atakuwa amepotea upotofu wa mbali. Tena bitahqiq au bitaqid, faqad dhalla, hakika bila shaka atakuwa amepotea upotofu wa mbali kwa kuacha kuamini mambo haya. Kwa hiyo hili ndio jambo la pili ambalo ukijumuisha la kwanza na la pili, Uislamu na imani, ndio itakuwa ni sababu ya kupata tiketi ya kuingia peponi. Kinyume na mambo haya mawili, basi itakuwa ni mtihani na utapata tabu sana na utakuwa umefeli kama alivyofeli Firauni. Alipewa mali nyingi, lakini alikoseshwa iman wal Islam, ikawa ameangamia. Kwa hiyo tumwombeni Allah subhana aturuzuku mambo haya mawili, iwe ni sababu ya kufaulu duniani katika dini yetu na akhira yetu. Lakini tujitahidini ndugu zangu kuyashika haya mambo mawili, na vile vile mambo haya mawili, Uislamu na imani, sio kwamba ukasema tu mimi ni Muislamu basi. Hapana, Uislamu una vipengele vyake, una sheria yake, natakiwa uvijue. Sasa wewe unasema mimi Muislamu afu hujui vipengele vyake, unaweza ukaja kuadhibiwa, alafu ukasema nimeonewa, kumbe wewe mwenyewe umejidhulumu nafsi yako. Imani vile vile ina ufafanuzi wake, kwa maana inatakiwa ujifunze, ujue imani ni nini. So unasema mimi Muislamu afu hujui Uislamu wako, mimi naamini afu hujui namna ya kuamini, itakuwa ni mtihani. Kwa ni mambo mawili yatakayotufanya tuwe tumepata tiketi ya kuingia peponi, na vile vile isiwe ndo mambo mawili hayo ya kuingia peponi tu basi ukasema mimi nimeamini, mimi Muislamu. Hapana, ni kuyajua haya mambo ndio itakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nabii rahma wa adil amanati wa shafi'il umma wa ala alihi wa sahbihi fi kulli muhimma, khususan minhum khulafa'ir rashidin al-imam as-siddiq wa tahqiq amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala baqiyati al-asharati al-mubashirati bil janna wa ala sa'iri sahabati ridwanullahi ta'ala ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah inna salata kanat alal mu'minina.